Namna gani? I hope mko fiti na mko fine kabisa. Kama kawa kama this is Life Yetu coming straight out of Trans Rift Films, wadau. Na today, yani leo tuko na wanasarakasi. Mimi na wanaita comedians, but mimi acha niite wanasarakasi tu, vitu ni hao tu hufanya. Lakini utapenda. So stay tuned. Make sure that umehit your subscribe button, umelike, umecomment, share hii content kwa sababu whatever is coming through, mali safi, au sio? Na without further ado, wacha nifanye introduction ya watu wangu wa power. Na tunaanza na the big man mwenyewe hapa hivi, Dada Comedian. Kama hujamuona, hebu ingia pale YouTube tafuta Dada Comedian, utacheka uvunje mbavu. Na tuko na associate wake pale hivyo anaitwa J Campbell mwenyewe, anaimba, anafanya acting, anatusumbua itabu pia. So tunataka kumpatia kazi. So wazito, karibuni sana mwana.
Yo, thanks man.
Nashukuru bana.
Asante sana.
Campbell. Na nataka unitolee wimbo wewe kwanza.
Haina shida.
Nataka kufanya ile kitu tujue.
Tutapanga.
Mnasemaje lakini how have you guys been?
Fiti sana.
Kitambo.
Manze sana.
Kitambo wewe tangu tumit Talanta tukakuja tukafanya na wewe episode, tukapiga na wewe na Songi, tukaingia kichaka.
Yo, kazi za hapa na pale, lakini hapa nimerudi.
Umerudi. Campbell.
Mimi niko.
Life namna gani? Umekuwa wapi?
Life si mbaya. Si unajua tena ni kwa hustle. Tunatafutia tumbo na tukisukuma maisha. So ni hii tamu kukimbia huku na huku, kutoka kurudi.
So ukishatafutia tumbo huko sawa, wewe hakuna mambo zito.
Sisumbui. Sisumbui kabisa.
Ndio naanza nataka ninyongwe my friend. Abaki kwa sababu fiti. Mimi nashukuru sana for you guys making time na to come through.
Yeah,
Na leo tunataka to have fun. Nataka tuongee na hawa wasee wajue vizuri pia. Wajue time mnapotea ni nini inafanyika behind scenes. Unaget?
yeah.
So leo nashukuru sana that we make time na tunataka tuongelee vitu mbili tatu kidogo kidogo, na from there then tuone tunasaidia hawa watu namna gani, au sio?
We are ready, man. We are ready.
So first and foremost tunaanza kwanza na whatever is trending right now pale YouTube on your channel.
Yo, watoto wa landlady.
Watoto wa Landlady. Guys, hebu mimi kwanza mniambie hii idea ili happen aje? What happened? Campbell.
Yeah, so hii idea mostly si tuna act vitu yenye zina happen daily in our life.
Okay.
Yeah, so tuliamua wacha let's give out the experience ambayo tenants wanapitia with their landladies ama with their landlords. So tukaona wacha tufanye na ni kitu ambayo we experience wakati tulikuwa shule in the colleges. Yeah, so tulikuwa tunaona to our friends what usually happen. So we decided to come with a kitu ambayo inafanyika in a real life situation. That's why tukaamua tukuje with kind of a thing, watoto wa landlady.
Ah, safi sana.
So in those episodes, in those videos and those films, inaonyesha what usually happens in our daily life. Different people, unakutana watu tofauti kwa hizo film. Unakutana kuna pastor, okay, pastors pia wanaishi kwa rentals, nyumba za kupanga.
Yeah.
Unakutana na walevi, unakutana na wamama wa Mbeya, unakutana na watu wako busy busy. So tuko na kila character,
Na my youth man pia. Usisahau my youth man.
wote wanapatikana kwa rental. So ni life hapo iko sarakasi nyingi sana. Unajua tu kwa landi vile huwa inakuwa, si uchafu, si vita, si nini.
Yeah.
So all those characters.
Mtu alifunga mtoto ya mtu mahali.
Yeah, so mwingine amefugwa, unaona. So vitu kama hivyo, alafu kuna wale yenye pia tuliamua to decide tukaweka about hii mambo ya kuna hao vijana sasa hivi wana they are dating wasichana wadogo. So pia hizo vitu pia utasema tumejaribu, yani tumejaribu kupass kwa maisha yetu sisi.
So inamaanisha hii ni some of the experiences people mmepitia ama mmeona.
Yeah.
Okay. Dada, hebu niambie kwanza wewe kwanza wewe unafaa tunaweza na kucheka tu. If mtana kitu mtu anafanya kwa hiyo series, you should go watch this guy. Inakuwaje that wewe ndio unaenda kudai do, but tena wewe ndio the joker of all jokers?
So kulingana na storylines ya our series pale, like ilikuwa huyu landlady alikuwa ametravel whereby alikuwa na watoto wawili.
Nyinyi sasa.
Yeah, sasa ndio hao sisi. So
Hiyo ni seriously, unatuma huyu aende adai rent, anarudi kama anacheka na hana kitu bado.
there's huyu one guy, when we talk about Dada, ni mtu fulani mwenye Like ukimwangalia vizuri ni msee mwenye unaweza fikiria ni kama afikirii. Sometimes anafanya vitu unaona ina make sense. So ukiangalia kwa series hapo unapata like ni mtu alikuwa inafaa achukue rent, but akifika pale yeye hapo tu. But sasa alikuwa na bibi yake mwenye alikuwa ana push things to her.
To happen.
So ndio tukakaa up na hiyo the story kama venye amesema. Yeah.
That is amazing. And actually inabambika how it was done because wewe kama comedian you played your part really nicely in the film, and also being msee wa kufanya movies pia na acting. Kuna those things zenye ukiona tu unajua tu yenyewe hapa hivi kuna kanyama, kuna content hapa hivi, and I really like to commend you guys for great stuff. Hiyo iliweza. Lakini bro, sasa sana. Wewe ulikuwa unakuwa mkali excess man.
Hapana, so unajua in that movie we decided to play like good cop, bad cop.
Okay.
Yeah. That's why alikuwa na play soft, but pia alikuwa very arrogant. Na me I decided to be harsh. But two, yeah, in kind of a way pia mimi naye I have my characters, unaona?
And firm.
Na kwa sababu ukiangalia kuna mahali niliiba mtoto wa landlord. Yeah, kuna vitu tena tulifanya pamoja mbaya, so unaona? So tungefanya sisi wote tukuwe soft na hata pia landlady akiwa soft kwa tenant wake hawezi ukalipa.
Mambo inachemka.
That's why unaona kuna wenye maploti alafu kuna landladies, unaona?
Eh. Yeah.
So nani mwenye maploti akiona watu watamshinda huwa anatafuta landlady akuwe mahashi ndio watu tenants waweze kulipa.
Landlady.
These things applies mostly in Nairobi. Unaona Nairobi unapata wenye maploti wenyewe hawachukui rent, wameweka nani landlords and landladies, hao ndio wanamwangalilia.
Agents. Yeah.
Ya kwa sababu huyo landlady anajua kwa kazi, so atakupeleka hiyo tenant mbio, lakini yeye atashindwa.
Okay.
So we decided to play just a good cop, bad cop.
And that's amazing because I actually naweza relate because hata mimi nimelelewa ghetto. So tukiona some of these things happening tunasema yenyewe you can really relate to whatever happens, you see. Na it's one thing in at least the society pia inafaa you also understand that kuna venye yenyewe hii ndio life yenyewe wase wanaishi sasa hivi. So ukiona some of these things ina happen, si ati tu ni ati ni content peke yake. Because some of us pia tumehave hizo experiences za kuhave ma tenants wenye ni wakali. I mean ma landlord, sorry, wenye ni wakali, na pia tumehave wale wenye hata kama wewe sasa. Mtu anakuja ukiona tu msee akismile unajua haya huyu jamaa huyu leo tunaongeleshana naye hivi, hii story tutakutana naye next week. And apart from that, tuachane na hiyo sasa. Imekuwaje ama like how have you guys like let's say come up with whatever you people usually do, because umefanya several contents kama you've been there, you've been singing, umebalance hiyo ku act na kuimba, but contents zenyu ziko unique in a way that ziko so much based on whatever in our surround tu peke yake. Have you guys ever thought of maybe ku get into some maybe content za kuingia sasa tao tao, because most of the content ni za ghetto ghetto, na tunaweza relate because sisi wote tumeishi ghetto, tunajua hiyo life vile iko, but ushaifikiria ku maybe expand, like get into something bigger, kuleta tao kwa ghetto?
Probably yes. Yeah, probably yes. Hiyo ni naweza sema ni tamaa ya kila msee. Like huwezi taka tu kufanya the same same thing, same same place.
Yeah.
Yeah, like we are planning to advance. Kuna some more projects inafaa tuzifanyie tao tao. They are coming to ni ile yani unajua kuna mambo inafaa unaweka sawa. Yeah, before like the reason why we fail because like we fail to plan, no.
Okay.
Yeah, so tuna end up tumefail. Yeah, so ni journey, so like inafaa tuweke proper plannings pale so that wakati tunaingia tao, tunaingia tunajua like tumekuwa consistent. Ukiangalia our content imekuwa inakuja ya tucheleweshi wasee inaingia kila time. So tuki move tu, so tumesema hizi like hii character tumezimove kutoka kule huko ushago tumezileta tao, inafaa ikuwe tumejipanga. Sitaki tukuja hapa tuna shoot, yeah, tuna shoot kitu leo tumalize mwezi, watu mlienda wapi?
Ni kama unabahatisha.
It makes sense. So ni kitu iko under plannings. Yeah.
Ina mambo. And this next one sasa ni yako bro. Ni wewe ndio nataka sana nikukujie. But acha kwanza nieleze my maybe experience kidogo ama whatever I do right now. Because right now I host podcasts, I act now, pia nimeweza kufanya production kiasi and editing na vitu kaa hiyo. Na at the same time pia I also pia have a job na digital marketing with other companies as well. And unapata usipokaa vizuri utapata hizi vitu zote zinakuja gongana, unapata hutafanya everything perfectly. So inakuja umesema story ya planning ina come down to Nowadays mtu Campbell sasa. For me, sometimes unapata kuna job zenye nimepanga zenye nitafanya usiku. Kuna zenye nitaamkia asubuhi. Na then niko hustle mchana. So at least najaribu kujipanga ni make sure kila msema kila kitu yenye maybe nafaa kufanya zimepangwa vizuri. So how do you balance ama how is your planning when it comes to wewe kuimba? Ile ndio niliambia unapiga hustles mingi bro. Hey, unafanya vitu wewe ni jack of all trades man. Unapiga vitu mingi sana. So how do you balance acting, doing your content on TikTok, hustle zako na at the same time pia kuimba?
Okay, kitu ya kwanza ni mse tu kukua, to be so determined. Unajua ukijijua, kila kitu itakuwa sawa. Alafu mimi nasema of which it is what it is. Mimi sijitafuti, mimi nilishajipata kitambo sana. Yeah, so tukifika kwa acting na kuimba, time for everything. Yeah, huwezi kuwa unatenga tu muda yenye unapatikana peke yako ni time umeenda choo. Hapana. So kuna ile time ya kuact na kuna ile free time. Of course mimi napenda sana hata nikiwa free huwa napenda kama si kuimba, kusikiza music ama nisome tu, na napenda kusoma vitabu. So huwa na balance, kuna ile time ya kusoma script ama kuact na ile time ya kuimba. Niko na time mimi mwenyewe najua kuna time fulani ya kazi, kuna time ya my talent of which ni kuimba na kuact. So ni mipangilio tu, ya ni schedule tu, najua siku fulani tutakuwa tuna shoot, therefore nafaa nishughulike sana na script ile nitashika. Na wakati fulani pia niko na mimi my personal of which ni music, nafaa pia nikuwa naandika.
Unashughulika pia.
Yeah, so ni kujipanga tu, kila kitu ni mipangilio.
Plannings.
Kama huna mipangilio hakuna kitu itaenda through.
Awesome. Na dada, wewe najua wewe ni msee kumove around sana.
Ndio. Yeah, actually.
Wewe leo tuko na wewe hapa hivi, kesho nataka kupigia simu niambie sijui uko sijui Lodwar, the next time uko na ready sijui wapi.
Yeah.
Wewe ni msee kuzunguka.
Yeah.
How do you also get these things done? Hiyo kuzunguka zako, kubalance familia, wewe mwenyewe ujibalance na make sure content pia inasonga.
That's why nimekuwa ka key point hapo, things to do with plannings. Yeah. Una plan like kitu ya kwanza what I can tell you ni inafaa ujue ni msee ni nini unafanya, ni nini unataka, unaona eh? So like unaona like most of the time si fail because unataka uguze hii, ukiona Stavona amefanya kitu fulani, unakimbia unataka ufanye,
Unataka kufanya the same thing, unataka kucopy.
unahangaika. That's why umesikia kabla kusema yeye amejipata. So it means yeye hahangaiki. Kitu yenye anafanya right now amefocus, anajua nini unafanya, na ukiamua kufanya kitu unafaa kuwa na hiyo mentality ya whether ita make or not, like I just have to do it.
Unajua ni nini? Lazima i happen.
Lazima. Yeah, so hiyo ndio mentality yangu nakuanga nayo. So like plannings and whatever I'm doing nakuanga na hiyo mentality yenye nikifanya ni hii nafanya. So like moving around some business hapa na pale, yeah, business hapa na pale. Nimeuliza how do I balance the content because unaona pia naiachilia fluently.
Hey, kabisa mazee.
Kujipanga mtu wangu.
Like actually that is an inspiration juu. Vile mnasema planning, unajua it's ina sound so simple ukisema hivi. Unajua sasa hivi ni kama tunapiga story. Ukisema mambo ya kuplan inakaa so simple. But really wase wengi unajua wao wanaamka na kufanya. Vile tunasema siku iko vile itakuwa. Wacha mimi vile itakuja, wacha ikuje. Not knowing that anything inaweza, vile umesema tu kuja vile itakuja, pia inaweza kuja pia vibaya vibaya na ikupeleke chini bado.
So you take your chances. Mimi hauwezi nipigia simu tu saizi niambie tu, hoya dada, kuja mahali fulani mahali fulani, nataka tuende mahali fulani. No, itanisumbua sana.
Itasumbua.
Hata kama niko kwa nyumba, like maybe nimeplan, I just want to relax. Yeah. So that's what I'm doing.
Na
So hauwezi tu kama hapo unaniambia oh fanye at least tunakuwa hapo na hiyo mipango, unaniambia there's this and this, fanya aje, unaona? Tunapangilia na kupea like pia na kupatia mambo niko nayo, na tunabadilishana, tuna come up na same thing, unaona? That is it.
lakini na hivyo tuambiane ukweli mahali fulani hapa pia. Hii ni kwanza mimi imenifanyikia mara mingi sana. But okay, si mingi sana but imenifanyikia mara kadhaa. We plan, yes, una plan kitu yako vizuri unamaliza. But unapata shughuli fulani kamoja kwa hiyo plans zako ina take more of your time. Pengine maybe ulikuwa umeplan shoot yangu leo nataka nifanye na like 3 hours. Unaona? Alafu you end up doing the shoot like maybe half a day ama like 8 hours for example.
We call it challenges.
Ndio nilikuwa nakuja hapo sasa. Wewe sasa ndio unajua, unaelewa tunajaribu kusema now the challenges sasa.
Yes. Yeah. Uh-huh.
Because after we plan, wewe unajua you plan and you pray for it, unajua mambo yangu nataka isonge hivi na hivi na hivi.
Mm-hmm.
But then kuna those setbacks.
Uh-huh.
How do you manage these setbacks? How do you come up with the ideas ama vile, let me say, buffers ama contingencies to make things happen? Ndio maybe ile shughuli ilikuwa ufanye next ama ile shughuli ilikuwa uamkie, hii ile ime overrun ama ime take more of your time, haikuwa affected na hii shughuli nyingine. Kama ilikuwa tuambie, how do you deal with these challenges?
Okay. Kwanza about acting, kama unajua uko na like two things per day, acting na kitu kingine yenye umepanga kufanya, acting ipatie time yake, sababu kuact kama maybe unaweza kuwa uko na cast, unaweza panga time fulani, unajua watu wote wanachelewa.
Exactly.
So ukisema the exactly time ati tunaanza hii saa 2 tukue saa 5 tumalize, hiyo ni uongo. Acting ukiwa na schedule ipe kama ni whole day ipe hivyo, ama kama unajua hii kitu yenye leo tuna shoot haitakaa sana, but ipatie iongezee like 2 hours mbele, juu kuna ile cut naanza tena, maybe mlikosema unaanza, so utapata mmetumia time, unaweza pata hata kitu ilikuwa mfanya hata na 3 hours, 4 hours, lakini utapata inaweza chukua hata 6 hours.
Ipate kama ni the whole day ama kitu kama hiyo.
Why? Zile cut, ma taping.
Na ma retakes na ma takes na ma scenes na kupanga set na kufanya nini.
So ni kujipanga. Ukisema ni siku ya leo tuna shoot, ni at least kama mlikuwa umesema mnatumia mnaingia place ya kushoot kama 6, at least by 7 kila mtu akuwa amefika. Unaona? Tuna shoot like 4 hours kuanzia 7 ama mkianza kushoot 8, at least saa 5 mkuwe mfanya nini? Mmemaliza. Unaona? Ili mtu arudi shughuli yake. So it's all about timing. Acting hiyo usiidanganyana, utaipatia 1 hour.
Like yani in short, sometimes one of the biggest challenges wakati maybe tuko on set na nini, like sometimes tunakuwa na watu unaweza waita unprofessional people.
Yeah.
Those people are very unprofessional to msee, like una like huyo msee wewe umeplan kila kitu anajua, but anakufail because he's unprofessional. So hiyo ndo some of the things zenye huwa inakuanga challenges sana kwa set.
Na hapo nataka tuongelee hapo kwa unprofessional. Unajua tukisema unprofessional, sisi tunaelewa inamaanisha nini, but unajua si kila mtu ana get inamaanisha nini.
Uh-huh.
Kwa mtu mwingine atasikia the word professional, ataichukulia ni something so big, yenye ataangalia maybe tuseme kwa kuact, ataangalia maybe pengine anafaa kuwa maybe eloquent in maybe language, ama kama role yake ilikuwa ni maybe kuimitate, ataangalia like ile kushika hiyo kitu, not knowing that tukiongelea professionalism tunaongelea from time management, tunaongelea discipline, yeah.
Yeah. This now.
Tunaongelea yaani hizi vitu ndogo ndogo zenye zinafanya vitu zisonge.
Very important. Very important.
Sasa actually the thing pia mimi imenihapenia whereby wewe umepanga your day, unajua shoot yangu nafanya hivi, umeongea na the crew, unajua like tunapiga shughuli fulani hivi na hivi.
Uh-huh.
Alafu kama mtu kamoja tu anawaona, alafu unapata maybe ile scene yenye now this is the main guy for this scene. This scene ni ya huyu mzee.
Na unaona ni mmoja wa
He is unprofessional. Hata kama yeye ni mnoma aje, hata kama ako na jina aje, huyo mtu ni unprofessional. Wewe umeniambia, umenipigia simu, umeniambia dada, kuna hivi na hivi nataka tupatane. Saa ngapi? Umeniambia saa 5. Alafu naingia saa 6. Like kama hiyo mimi sio professional.
Ama mtu anakuja saa 8 anapata. Na actually akikuja kwanza hata hayuko hata apologize, like ako unapologetic kwa zile za mimi ndio huyu nimefika bana.
Saa 8. Bana, mimi this I cannot work with him.
so hiyo imekuwa
Au anafika then yeye ndio tena anawaharakisha tena. Yeye ndio anawaambia, "Hey, cheki bana, unajua nilikuwa na shughuli.
hiyo mtu anakimbia mahali.
Nataka kwenda mahali, so hebu tufanye fanye."
And that's why nakwambia, one of the things, like I'm working with Campbell right now, eh?
Yes.
Like huyu jamaa anajua hii ni job yenye tunafanya ni kazi. Yeah. So wakati tumeingia, like he's a professional guy, by the way. He's a professional guy. So wakati tumeingia anajua like we're supposed to do this and this and this, unaona? Maintain your time management, nini, discipline na vitu ndogo ndogo hizo kwa set. Naelewa. So like working with somebody mwenye kitu ya kwanza huyo mtu like yes, maybe he's big, maybe ako na jina kubwa. Sometimes pia watu wanaenda kwa hiyo jina, anasikia jina, maybe jina ni kubwa, yes, but wakati umekaa na yeye kwa on set hiyo siku unajua kumbe huyu msee
Mtu sio anaona ni kama iko shida mahali. Ni vile Tumeona kwa social media, kwa grao things are not moving.
Different. So things ina do happen, but all in all mimi naitanga challenges za job. But at least mimi naweza sema like kama wewe ni msee wa unafanya like okay at a certain area uko unafanya your things mahali penye unajua hii ndio shughuli yangu mimi kuanzia hapa, make sure people wenye your circle bana kuwa surrounded with professional people at least tu, yani at least mtu mwenye ukimwambia saa fulani na maintain time nini nini nini, hey, you thank me later.
So that means inakuja inakuwa kama motivation kivyake pia.
Yeah, utafeel poa.
Na hiyo ndio ilikuwa tena the next thing pia, uzuri, bro, ni kama yaani ndio ni kama hiyo kitu nataka kuuliza, najaribu tu kuambia wadau. Juu tumeongelelea challenges now, tumeongelelea how you guys balance all these things.
Aha.
But now tunakuja kwa the real, real, real things now, the things that make people appear. Kitu inafanya msee akiamka asubuhi anapata content yako pale hivyo. Msee anajua tu like, nikifollow Campbell najua haita take this long kama msee hajanipatia mziki. Lazima ni feel fit. Not yet. So we come down to motivation. Because one thing for sure, tunajua my youth saizi na the life iko with the mental illness vile on the rise mbaya sana, mambo ya kasongo na mambo ya economy, najua saizi motivation kidogo inasumbua.
Mbaya sana. Mbaya, mbaya.
So Campbell, what vile Dida amesema, vile kujisurround na watu professional inakumotivate to even like kujisukuma juu inakupatia hiyo side. So how do you get your motivation? Ni nini inakufanya asubuhi nikiamka nikisema leo napiga content ya TikTok lazima wasee waione leo? Ni nini inakupush na kuambia like lazima tu wasee wa review kitu?
Okay, yenye inanimotivate first of all ni fans.
Nice.
Sababu bila hawa fans mi singefanya hivyo. So hao ni watu wenye wanani encourage niendelee, kwa sababu when una release hii film ama song, then wajamaa kupatia positive vibe, that means unajua kwamba at least you are doing something, kuna watu wana watch.
Yeah.
So hao watu ndio wanafanya mi naendelea kupush. Kitu nyingine ni kwamba you see bado tuko in this young age. So sasa hivi bado tuko na nguvu ya kukimbia.
Yeah. Okay.
Ya, kuna time tutafika huko mbele hatujui penye tutakuwa na hatujui kesho. So lazima leo ning'ang'ane, kesho nifanye, wacha nikimbie leo, kesho nitembee. Yeah, so I'm trying to work hard. Hizo ndio vitu inanimotivate kwamba I need a better tomorrow. Yeah, sababu
Na for me, hiyo nimekukata.
no.
For me, mi hata niseme tu kweli, mimi kitu inanimotivate ni mashida zangu bro.
Your own problems.
Mashida zangu mazee, hizi shida juu ushaona ile yenye unasemanga I refuse to look like my problems. Like unaamka morning unasema like yeah, najua nafaa nifanye hii na hii na hii. But jana maybe
Yeah, that's why hapo kwa mashida ndio nimesema sijui kesho yangu.
yeah.
Yes, I cannot speak it out kwamba niko na shida fulani na fulani, lakini naangalia kesho. Yeah, mi ni ule msee mwenye okay, right now niko kwa 20s. Mi ni ule msee nataka kitambo nikifika 40 nikiangalia nyuma naangalia vitu yenye nimefanya. Unaona?
Yes.
Yeah, sitaki nifike 40 bado ndio niko sijui nahangaika na struggle, sijui nimebebana nini nzito, wakati sasa at least inafaa vitu ikuwe na flow. So mimi nataka at least nikifika 40 nikiangalia nyuma, at least I have my own place. I have my own production. Eh? I have these gadgets, niko na camera, niko na nini. Yani things can work easy, a little bit easy. Unaona? Like unlike saizi unaona tunakomboa kamera, unalipa tena msee mwenye anakueditia. So yeah, we are spending a lot.
Director nini nini.
Unaona?
Yeah.
We are spending a lot, but tukikuwa na hizi kamera na hizi gadgets zingine, at least penye tutakuwa tuna spend, of which is a usual thing or it's a common thing, ni about transportation na kukula kwetu. Hizo ni vitu ya kawaida. Hata ukiwa umenunua gari bado transportation itakuwa na hiyo gari haiendi na maji.
Si ndio?
So hiyo ndio kitu tuna
Kwanza wanasema ukinunua gari kwa na pesa kununua gari ingine kwa mfuko.
yeah, hiyo ndio kitu mimi personally najaribu kukimbizana nayo kwa sababu sitaki kesho nikuwe like nilikuwanga na kitu fulani, nilikuwa nafanyanga, nilikuwa na amount fulani, iko wapi saizi? So hiyo ndio kitu I'm trying to hinder into having, so that's why na struggle saizi. Hiyo ndio kitu inanimotivate.
Na hiyo that means motivation apart from whatever umesema saizi, your vision pia inakupush because you have this whole life ahead of you. You have this thing that ukikaa hivi chini, you want to be this person.
Yeah.
Juu kama for me right now, the way I'm doing film ama the way I'm doing my hosting, one day najua nitakuja kufanya live recording, live audience where I'll have an auditorium full of people and itakuwa ina happen on a regular.
Yeah.
Think that is amazing because I believe that being as young as we are right now, having such dreams and goals, then inatupush, inatumotivate, inatupatia the zeal, morale na kila kitu.
Sana.
Dada, tuambie mambo yako.
So, okay, the first thing yenye kuna a lot of things yenye zinanimotivate mimi right now, eh? Okay, one of them was Bible inanimotivate sana. Hiyo ni kitu inafanya. The Bible, by the way, mimi ni mtu wa Bible sana.
Napenda hiyo, napenda hiyo.
So Bible by the way inanimotivate sana.
Hawa watu si ati wanacheka tu peke yake. They don't just laugh, they love God, they love Jesus.
Yeah, true, true. So Bible inanimotivate. Unajua kila kitu iko hapo ndani. So unapata some of the things inakufanya tu unaenda. The second thing, bana, being a man
Kukuwa mwanaume.
it motivates me really. Ogopa ndugu yangu.
Kukuwa mwanaume.
Being a man.
Kwanza kwa life ya sasa.
Na kwa hii life ya saa hii, my friend,
In Kenya. In Kenya.
Underline
In
my
Kenya.
Kenya.
friend.
Ukiwa Kenya kama mwanaume usipo hustle bro.
So like what I can say, yeah, like leave alone the challenges because they are just there.
It's crazy.
Na hata ukimbie shimo gani, challenge yenye ni yako itakufuata tu hata uko kwa shimo, unacheki,
Challenges are there.
Hata uende wapi, lazima uisolve.
hata uende wapi. But okay, first thing, if you are boy child, hiyo ni tosha. Like being a man means you are ready for anything. Yeah, like just fight your battles, anguka, amuka, jipanguze. So being a man pia naonanga to me is something yenye nimeona yeah, inanifanya because some of the things, like we just do it for our families, for our friends, for our workmates.
Inakuweka mahali fulani.
Eh. Being a man sometimes unajua una feel like you are not appreciated. Yeah, inakuanga so too emotional, like unafanya kitu you are not appreciated.
Yeah, true.
Lakini sasa you are a man, stand up as a man.
But now,
Pigana.
ni mzuri umesema story ya man, but I'd like to come up with, ama nataka kuiongelea from a different perspective because right now tunaelewa like life is tricky.
Yes. Yeah.
Tunajua saizi boys ndio wanasuffer sana, especially story ya mental illness, because for the last around 8 to 10 months I've been doing some research about mental illness na story ya boy child empowerment, and you realize that maboy wana feel so much neglected.
Yeah. Mm-hmm.
Vile umesema, people feel unappreciated hapa hivi nje, but we are trying to, or there's something we're trying to come up with.
Yeah.
Guys, actually, before we even continue telling Dada whatever I was telling him, we are trying to work on something that is going to be an advocacy for both empowerment and mental illness. There's a project being worked on. So kama wewe ni fan wetu, keep on following us. Tutakuwa tunapeleka na mtaratara step by step as we're going to make this project work, so that come December, tukae chini, tujienjoy and also have a good time. One of the things that we're going to talk about ni mambo tunaongelea hapa hivi sasa hivi. So if you're joining us right now, tafadhali don't leave. Baki hapo, like, comment, share, subscribe, and then follow the conversation. You can also comment hapo hivyo chini. You can tell us whatever your thoughts are. If you have something different and unafeel pia unataka kuja kwa show, ukamkuchangia, the door is always open. So we come through and then we know how we're going to help each other out. So Dada, back to you.
Yes.
As I was saying, vile umesikia about the project and everything, we're trying to kutoa hii notion ya sisi ni wanaume, because one thing nafaa tukubaliane nayo ni men are still human beings, si ndio?
Yeah. Yeah, human beings. 100%.
Men have emotions, men also have needs.
Men cry.
But the African trajectory ama the African notion imetulea in a way that vile umesema tu, you are a man, stand up.
Hmm?
You are a man, your community iko inakaa hivi na wewe unakaa hivi.
Mm.
You are a man, you have to let you get. Not knowing that wakati mtu anakufanyia hivyo, anakuwa kwa hiyo pressure. Mimi nimesema my motivation ni mashida zangu. Sometimes you don't even know how the problems came through.
Yeah. Yeah, true.
But you have to find your way to work through the problems hivyo hivyo.
Mm-hmm.
So hapo kwa wanaume, kabla turudi kwa hii mambo yetu ya professionalism and everything, hapo kwa, don't you think like tuko way past kusema we are men?
Mm. Yes.
Because people, watu wanaumia sasa mental illness, people who are dying right now, watu wanajiua ni men, because they don't talk.
Yeah, yeah, true. Yeah.
Because nitakuja nikwambie mambo yangu, nikwambie, "Ah, be a man bana, why are you crying? Eh? Wewe ni nini nakusumbua?" Don't you think tuko past hiyo
Time kusikiza inaweza relieve something yenye unapitia without even act upon anything.
Exactly. Hata kuulizia help ni hiyo kuongea tu.
Yeah. So mi kitu naweza sema kama mwanaume, if you are a man outside there, na uko na something yenye una feel kweli hii imeniweza,
It's too much. It's too much weather.
please bana, share it out. Kuna watu wengi siku hizi wako nje, kuna watu wengi sana wanaambia. If it's not you, like kuna wasi, like lazima tu kuwe na ule the one person unaweza mwambia, like just mwambie ukuwe relieved.
Itoke.
Yeah, ongea. Like unajua when you are man, it doesn't mean that ukikuwa na issue inafaa tu ujinyonge. Bwana, utakufa vibaya wewe.
Nataka niulize kama is thought on that because the other day I was hosted by Head On Podcast. It was actually a nice, very nice experience, and I like it when tunaona mayouth tunasapotiana na tuna grow together.
Yes.
But during the episode,
Aha.
the guy MJ was like, "Haufai ku open up." One of the reasons why hufai ku open up as a man ni nikikuja nikwambie mambo yangu leo, kesho nisikia kwa kamera. Na nikikuja niambie kamera mambo yangu leo, kesho nikiingia club nitashangaa mpaka hata waiter anajua story yangu. Kuna ule msee mwingine nikimwambia mambo yangu leo, kesho akiniona anapiga U-turn.
Check your circle. Check your circle.
Anapiga U-turn. So kidogo tu nataka Kamela niambie, what's your take on that?
Check your circle.
Because he was really, really, alikuwa against kabisa somebody opening up. Alikuwa zile za whatever you go through, be a man, go through whatever you're going through alone. Is it okay?
Okay, me personally, I'm mostly to men out there. Hakuna kitu mzuri kama communication. Unaona?
Yeah.
So not just in men, but too in other gender, communication is the best thing. Ukiwa na issue, yes, sometimes usiambiane issue zako. Kama una feel it's insecure to the guy ama the person ambayo utamwambia, then don't tell anyone. Mwanaume usikae na kitu kwa roho. Unaona? Unasemaga sometimes you may lack a shoulder to lean on, but you'll never miss a ground to kneel down and pray.
Amen.
So kama kitu imekukaza, una feel nikiambia huyu msee atanitangaza, lia.
Talk to God.
Vent tu, mwanaume lia, lia. Sometimes kulia pia inatoa vitu fulani
Is a way.
It's a way
Yeah.
za Yeah, so si
ni njia kutoka kwingi.
Yeah.
lazima you communicate na mtu. Kaa lia, wache kutoke, wache machozi itoke, lia.
Ni therapy in its own book.
Useme ati wewe ni mwanaume, ati mwanaume hawezi lia. Na nasema mwanaume ana feelings. Men too, we have feelings.
Yeah.
Mwanaume lia.
Kuwa na
Hiyo kitu isikusumbue. So we have lia sometimes itoke. It's not a must you communicate na mtu. Sababu hata utaambia mtu akose kukusaidia, hata ile advice maybe ama akupea advice yenye itakupea pressure. Ndio kuna ule msee instead of akupee guidance in a positive way, sasa ndio ni kama anakuscratch kabisa
Yeah.
Yeah.
hadi una feel like you feel like
Anachunachuna ni kama anataka kusikia story yako ndio baadaye akuje atafute content na hiyo story.
yeah, una feel sasa like now sasa dunia imeni spit out, sina maana tena.
Yeah.
Ama mtu mwingine anachukulia sasa ile challenge zako yenye unapitia ikuwe kama sasa mahubiri ya kufunza watu wengine. No, anaenda anafunza watu wengine na issue zako. So si lazima uongee na mtu, just lia. But kama una feel kuna ule mtu ni rafiki yako close, unajua anajua kukeep issue zako, then nitakuask to just go talk to him or her, and I promise you'll be so helpful.
What I can add on top of that ni kwamba like have you been there for somebody else?
Yeah. Yes.
Hiyo ni swali inafaa kwanza ujiulize. Unajua sometimes unaweza blame people, like unasema huyu msee haja come through, ni snitching, unaweka kwa status of asa.
Atatembea tuko tu feel na venye mse huonekana peke yake.
Have you ever been there for somebody else? Hata kama si huyo msee. Ushaikaa chini na mtu akakuja akakwambia, "Eh, ndugu yangu, like nasikia ni kama like mental siko fit, yeah.
Siko sawa.
Kama ushaifanya like you have been there for somebody at some point, trust me, God will provide. Kuna mtu Mungu naye atakutengenezea, si ati wewe type tu.
Atasema
Kama wewe ni mtu pia wa nikikwambia unaenda unasemana, yako itasemwa tu, itasemwa tu.
itafanya tu hivyo the same same.
So sometimes pia try to create kale ka vacuum. Mtu kwanza check your circle by the way, yeah. Kwako na circle like ina maana that nikikosa hii Cheki huyu msee, uko na watu wenye like unaweza na sometimes pia wewe kuwa among that people, pia wanao wakiwa mahali anasema, "Hey bana, nikicheki Stavon, like mambo yangu ni kama itakuwa fiti. Hii kitu ni yenye niko nayo, nikimwambia things mambo itakuwa different kidogo."
Kuna vile itakuwa imepokea.
So wewe kubali tu wazee wakuite snitch.
Yeah. So
Lakini kama msee huwa atokei kwa wewe ukiwa na issue, pia wewe usitokee kwake.
sasa yeah, itasumbua.
Ya wewe unasaidika mahali penye huwa unafanya nini?
Ni ukweli.
Pia unasaidia.
Una push pia.
Watu kama wanatoa mahali, pia wewe tena yeye create job yako.
Tembea na watu.
Kaa na watu.
Kuna friend of mine anapenda kutuambia one thing. Tembea na watu. Unasikia sijui watu wameenda kutembelea nani, wapi, mzee asikii vizuri. Tembea na watu.
Enda, si lazima utoe.
Yeah, tembea tu na watu.
Enda tu, kwa sababu pia
Unasikia nini?
Hiyo kuonekana you show
kuonekana kwako it means
Yeah,
support.
support.
some things may happen mahali nini nini.
Unajua pia love inaponya. Si lazima upe hiyo food, ile upendo yenye umejionyesha nimetokea.
Ile uko tu hapo.
Sometimes uko na msee ni jamaa yako sana, unampigia simu unamwambia, "Bana, niko na hii na hii," mtu anakucheka. So yeah, sasa unashindwa.
True. Yeah. But then inafanyika so many times.
No, unajua by that time sasa unajua mtu akwambia hapo akikucheka, like maybe ako jokes, yes. Maybe your shida zako zimemchekesha, but at the end unajua wewe unaumia.
Yeah.
So sometimes pia ni like take your time. Yeah, ndio nikupigie simu nikwambie kuna hii na hii na hii. Like niko na over, tuseme maybe over 100 people hapo hivyo kwa phone book ningewa call, but nimechoose tu wewe.
Wewe.
Mbona? So just come through. Sio like helping somebody si lazima tuchukue pesa ama nini, no.
Ujenge mtu ya
Niko hivi na hivi na hivi. Hiyo tu kuambia I'm coming.
let me be there for you, let me show up.
Yeah, hiyo tu kushow up. Huyo mzee unajua anafeel aje.
Na feel fiti bana, na feel fiti sana.
Yeah, so hiyo ndo some of the things yenye naweza sema about that. Yeah, lakini being a man, my friend, si kunyamazia maneno na nini. Sometimes una speak out, sometimes
Speak out.
Because me actually most of the time like watu wanaona hizi vitu kwa status ama kwa memes and unaona ni kama ni joke. Somebody posts like, "Who wants to cry? Kuja tukutanie hivi tulie wote." Somebody, hey, actually mtu anapost a joke, but then in real sense ukiangalia vizuri kabisa, kama wewe ni mtu close to this person, there is something this person is trying to let out.
Ina happen, yeah. Yeah.
There is something this person is trying to let go. Na unapata some of these things sometimes we may not have the right way to say them. Saa zingine kujieleza ni ngumu, especially for a man sometimes to just start saying, "Yo bro, enyewe bana." Na ukiona a man is talking about his thing, if you see a man cry, then inamaanisha hiyo kitu yenyewe ilifanya nini, ile msukuma hivyo. But we'd like to advocate that watu wasinyamaze.
Yeah. And be there for somebody. Yeah.
Mimi bana niko na wasee wenye niko sure sasa bro niki make it, kuna watu wenye siwezi sahau. In my head I just know so and so, mtu fulani fulani, mtu fulani, like these guys were there.
Yeah. Yeah, true.
Like hata ile time alafu unaona when your destiny help us ama your burden bearers time wenye wana come through, you don't even expect it.
Yeah, true.
Unajua time unajua nimefika hapa, hii ni wall mwisho, hakuna vile nasonga, then these people show up.
Yeah. Wanna show up.
And now hapo ndo kwenye sasa inakuja kwa hiyo part yenye some usinyamaze, whatever you have, you have to do what you have to show. Na inakuja down back especially kwa ma creatives. You've noticed that kuna so many creatives huku hivi nje, ukiangalia kwa their social media life iko poa, but baadaye unasikia stories like huyu msee alisuffer depression, huyu msee hayuko sawa, huyu msee ako na madeni na nini na nini hivyo hivyo.
Ina happen, true. Yeah.
So I'd like us to talk about something different but still same to na whatever we're talking about, hii mambo ya men and all that.
Yes.
Sisi ma creatives tumeongelea motivation, tumeongelea the things that zinatupush, na tume notice our motivation inatoka from within, ni sisi wenyewe.
Yeah. Yeah.
Is your goals, is your vision, is your dreams, is your problems.
Yeah.
But kama ma creatives, what do you think we can do yenye tunaweza fanya tuseme like tuna content zetu pale hivyo nje, una struggle, you wake up every single day, you post daily, uko TikTok, uko studio, uko TikTok, uko studio na bado uko hustle. How can we do so that ma creative artists to feel like tunasikizwa? Juu most of the time unapata if you want to make it on your own, then wewe na content yako ni sawa na kufurahisha wasee na ubaki urudi ulie.
Yeah, true.
What can we do? Because life is ni content, life is social media.
Yeah, true.
So mi naweza nikasema especially to content creators.
Yes.
Watu wanadhani kuwa content creator ni kuwa na kamera na kuingia kucheza cheza hapo. Ukiona sasa hata kwa content creators kitu yenye maybe mtu ameact kitu na amepost na imepokelewa They hata kama ni jokes, but kuna mtu anatoa hapo kitu.
Exactly. There's always a lesson.
Kuna mtu hakuwa anajuaga hii kitu na ameiona hapo, amechukua kama jokes, lakini amefanya nini? Amejifunza. So wewe pia kama unataka kusikizwa, wacha kwanza tuone unafanya nini. Wacha tuone. Wanasemanga hata Yesu, Mungu aliuliza Moses, "Huo uko na nini kwa mkono?" Sema niko nini? Niko na fimbo. So Mungu anakubariki na hiyo kidogo yenye uko nayo. Yeah. Unataka kusikizwa, sasa huo uko na nini? Ama unataka kusaidiwa, huo uko na ngapi? So ni hivyo, huwezi ukasikizwa then you don't talk. Then talk through action. You are a content creator. Ingia hapo online, shoot, post, wacha sisi tuone wewe jamaa by that anang'ang'ana hivi, tumeona kwa video amelack hii na hii na hii, then we will be there to support.
Onyesha what you have, tell your story.
Yeah, content creators need support, but hatutaki, tunataka support yenye sisi wenyewe tumeona, tunajua you are lacking something. Yeah, hiyo tu ndio the only way ya kusikiza content creator. Huwezi kuja utuambie, "Oh, huwa mimi na act." Okay, so iko wapi kazi yako? So that one is the only way. So kwa content creators others out there, wacha tufanye kazi. Sababu hii ni apart from kuwa talent yako kuact, pia ni kazi, ni kitu yenye inaleta daily meal kwa table, ni kitu that pays your rent, inakuvaisha, ina support maybe your siblings or your family out there. So ukienda kushoot kitu, at least entertain people and pia wacha watu wa learn through your content. That's the only way. Kama ufanyi hiyo, then sauti yako itasikika.
Iko shida mahali.
Iko shida mahali.
Dada, wewe ndio unatuchekesha bana.
Yo.
Wewe ndio unatuweka huko hivyo nje. Yeah.
Yeah.
Hebu tunajua there's so many things zenye wase kupitia before that thing, the final product iko out there,
Yeah, true.
Yeah.
ndio mse aone, ndio umesikia kama amesema tu, ndio mtu aone ni awatch, appreciate whatever you're doing.
Talent.
So, hebu, what do you think can be also added, incorporate this?
Kwanza, yeah, just to add on top what Campbell amesema right now hapa ni your content.
Yes.
Your content. Hizo tu zenye una shoot.
Content yako ndio sauti yako.
Hizo zenye una shoot. Like itapata tu audience wake. Hiyo ndio kwanza, hiyo ni kitu ya kwanza mimi naweza ambia msee. Content yako hiyo tu hiyo yenye unafanya right now saizi, like itapata tu audience wake.
Kila content iko na audience.
Wake tu.
Kila kitu.
So maybe you are still struggling, hauna ile audience, ile stable audience, unaona? It's okay. Hauwezi amka tu asubuhi, mtu huwezi tu zaliwa hivi ndio umezaliwa na unaamka unaanza kwenda katia mademu kwa barabara. Are you normal?
Kwa nini wewe umeumbwa aje?
Wewe umeumbwa aje? So right now what you are doing is just okay. Hiyo views mbili is just okay. Na hiyo sasa ndio audience yako.
But sasa you make sure you do something kwenda ukijenga, ukiimprove.
But your yeah, consistency, like leo nimefanya hivi, nimefanya hivi. Next thing, like if you go to my YouTube channel, utarealize that content zinaenda zikichange. Mpaka hata comment ya msee anakuambia tu akasema like, though kuna wale wanakuanga na gas, but ni sawa, ni sawa.
Hey, but unajua ni hao watu wako.
Thank you. But kuna siku mtu anasema, hey, like you are growing. Unajua that person mwenye ameona una grow, it's 2 years now, mtu anaona difference.
Yeah.
Anaona like this guy alianza hivi, but right now anafanya hivi.
Unafanya hivi.
Difference. Na hiyo sasa ndio kugrow. Even hiyo the one person mwenye ameona hiyo slight difference kwamba unakuwa, shukuru Mungu.
Inasaidia sana and that is amazing because one thing for sure ni like right now tunajua like life is changing from nani nilikuwa nilitoka na this huyu comedian alikuwa kwa Smart Joker, tunatoka analog tunaingia, but right now the world is already digitalized.
Shukuru Mungu. Yeah. Trend digital. Yeah.
Right now sisi kama my youth, the easiest way for us to make money is using whatever we have to get that money. Na hiyo ni now the content, now the brains, the type of hustles you do.
Yeah, true. Mm.
You are a comedian, wewe unafanya hizo vitu mingi zote zenye unafanya hata sijui ni ngapi.
Mm.
Like those are the things zinafaa zikuweke pale hivyo nje. And it's actually like if any one of you wanasikia whatever these amazing guys, these creators wanasema, these are the things that make people move. These are the things that zinafanya wasee tuna grow. We don't just wake up na tunasema I'll get better by the day, alafu tuseme okay sawa, kesho nitakuwa better, alafu it happen.
Keep doing
You have to keep moving, you have to keep pushing. And speaking of doing and pushing and pushing, tumeongelea kwa landlady, umetupatia the insight of whatever is Nini wadau? Kama haujawatch Watoto wa Landlady, I don't know what you're waiting for. It's an 8 episode series pale kwa YouTube channel ya Dada Comedian. Enda like, comment, subscribe, watch, check, jibambe, learn a thing or two about vile life ya ghetto iko na how people deal with their neighbors and their landlords and tenants as well.
Yeah.
Na minus that, now the other week tumekuwa na nyinyi pamoja. We've been working on something, but it's not my place to talk about it.
Yo. Mm. Mm.
Lakini sasa nyinyi mnaweza tuambia because this is one way to also let people understand. Tumeongelelea consistency, tumeongelelea kwa professional, tumeongelelea hizi vitu zote zinatumotivate.
Mm. Yes.
But the best way for hawa watu kuona this thing is really happening, sinafanya na sisi.
Yeah.
And I'm really, really grateful that you guys always, every single day, wake up and do something. There's a new project inashughulikiwa.
Yeah.
So hebu mtuambie, mtupeleke na mtaratara wa hii maneno.
So nianze ama uanze?
Mtaamua. Mimi nataka kusikiza. Kazi yangu iliisha.
So our next project, guys, kitu ya kwanza si tunakuomba tu just go and check our YouTube channel, just subscribe, just hit that bell. Unaona? So kuna new thing inakuja very soon. Saa hii inashughulikiwa, it's being edited and very soon we are releasing a new thing. Msidhani tumepotea, tujapotea, but this short break tumekuwa, we have been working on something amazing and I hope you're going to like it. So we cannot reveal right now, but okay, kujua kuna kitu iko jikoni inapikwa.
Hiyo mimi naweza confirm juu I was nilikuwa kwa ground, so tukisema ni kitu safi, ni kitu safi.
Yeah.
It's amazing.
So watu wangoje tu, kitu inakuja na I hope guys mtatuchukulia.
Amazing.
Kuna vile tumeimprove kidogo, maybe sisi hatuwezi tukaona, but I hope you guys mtaona tu. Kuna mkicompare with the last thing ambazo tumekuwa tunafanya na hadi saa hii kuna kale ka step ka hata kama ni kutambaa tumesongesha mkono mbele kidogo.
But the advantage ama the good thing is, si stagnation, it's growth.
Yeah.
Yeah, bado tuna
Hata kama ni akamili,
Yeah.
yeah, bado tuna move.
That's
So guys, nyinyi kutu support kwenu ni just to share, akati itauploadiwe, just share, like, comment, tuambie wapi tunahitaji kuwakia again, ama tuambie wewe unaweza taka kuwatch nini. Pia tunaweza go with your idea. Wewe tuambie unataka kuwatch nini, then sisi tutashughulikia. So wewe as wewe ukicomment kwetu inakuwa kama positive challenge, inatufanya tuendelee, tunajua kwamba okay, hatuna watu wote kama hii Kenya yote, lakini tuko na hao watu 10 wenyewe wanatuangalia kila siku na hadi wanashare link yetu, unaona. Na sisi tunashukuru kwa hiyo hiyo kidogo, the more you support us, tunasema hata Willy Paul alisema mkitu support tutafika mbali.
tutafika huko juu.
So yeah, you guys, you just have to support us. Sisi ni bado wachanga, ndio tumeanza, just support us. Hiyo ndio kitu sisi tunaomba, hiyo ndio kitu sisi tunaomba, mkitu support, I assure you guys tutafanya kazi safi, kazi nzuri na mtapenda.
Fundi wa stima. Fundi wa stima.
yeah.
Hebu tuambie about the project as we wind up.
So actually project inakuja, a new thing. Yani hii nayo, yani ndani yangu like naona like na feel tu ni kitu mzuri. So nangojea tu feedback zenu, but it's a good thing, like ni okay na hiyo kazi kwa sababu like ilikuwa surrounded by professional people, like nilikuwa around professional people, watu walikuwa around mimi wenye walikuwa nini na nini, kila kitu ilikuwa yani whatever tulikuwa tunafanya that tukiwa set ilikuwa inapitiwa na nini na nini, kuensure tu yani content inakuja.
Haikuwa ni kuchukua vitu na kuslack.
Haikuwa ati unatoa huku unabeba hii unaanguka. Ilikuwa ni kitu imepangiliwa ku make sure kwamba first thing yenye ulikuwa na make sure content ni clean.
Yeah, clean content. Kitu ya maana sana.
Clean content.
Kitu ya maana.
Hiyo utashua. Wewe ni mdemu, wewe ni mzee, wewe ni mzazi. When you watch Mr. Dada, it's just a clean thing. Secondly thing ni kitu ambayo naweza sema ni itakufurahisha. So just kuwa intact, kazi inakuja, support us.
Just tune in. Yeah.
Yeah.
And guys, there you have it. Mumewasikia. And today we are amazing.
Tumebarikiwa sana kuwa graced with these amazing content creators. We've had Campbell over there, we've had Dada comedian over here. Na man, this has been one rich conversation. Kama wewe ni content creator, you're not supposed to miss this one out. If you know you have a dream, if you know you have a goal, if you know wewe ni mtu wa media, wewe ni unafanya mambo yako the way we do ours, my friend, you don't have to miss this one out. This one is one great conversation. This is something that is going to spark a lot of, let me say, conversations here and a lot of things that we're going to also talk about. Now, keep on liking, keep on commenting, subscribe, tune in. Now, make sure umeshare content. All the content creators that you're talking to right now, make sure that you watch this episode because this is specifically for you. Na watu wetu hapa hivi, the way wamesema, they have a new project coming out. So anytime inashuka tu, make sure umefanya ile tunasema ku tap tap screen.
Yeah. That's on TikTok.
Yeah.
But pia hapo you can tap the screen.
Yote yote. Make sure you like, comment, subscribe, share because Trans Nzoia County is now waking up as far as content creation is concerned. And today, that has been our time. Tunashukuru sana for you guys tuning in, coming through, listening to us, supporting these amazing content creators. Na hapo ndio kwenye tunataka kumalizia. Na before we leave, tunataka pia kuambia kuwa every single day when you wake up, have a purpose, have a drive, have something that pushes you, have something that inakufanya ukiamka unajiambia my life is worth living for this and this and this, okay? Na wadau, mimi si nishasema majina zenu, nataka kurudia tena.
Yo.
Ah,
So tunajua tumaliza, tunamaliza, tunaangalia main camera hapa, tunasema hii ni life yetu. And guys, I've been your host, Otieno Stafford Odhiambo, straight out at Trans Rift Films. Now, hii ni life yetu.